Naam, ndugu zangu, leo nimekuja na somo langu lingine la dawa nzuri kabisa. Hizi ni mbegu za njugumawe. Njugumawe ni tego kubwa sana kwenye mapenzi. Unahitaji kumtawala mtu kwenye mahusiano, unahitaji kumfunga mwanaume au mwanamke, kumtuliza, kumfunga na atulie. Lakini kama unahisi mumeo, mkeo anatoka nje ya ndoa, unahitaji kumwekea tego ili uweze kumkamatisha. Hii dawa inaweza kabisa kumkamatisha. Unachukua njugumawe nyeusi, unachukua na dawa inaitwa Luvuna. Ile dawa ukishaichanganya, unahitaji kumkamata. Kama unahisi mkeo au mumeo anatoka nje ya ndoa, ichimbie katikati ya mlango wako, anapoingia na kutoka, hilo ni tego tayari. Utaweka manuizi kwa niaba ya kumtega. Lakini unahitaji kumteka tu kimahusiano, kimapenzi, akupende na akujali na kuheshimu, aache tamaa zote za mapenzi kwingine, yani abaki anakuwaza wewe, anakufikiria. Vile vile utaichukua dawa hii, unaweza ukaichimbia katikati ya mlango, lakini pengine unaweza ukaisaga hii ikapatikana unga, ukamwekea kwenye chakula, atakula chakula kizuri. Lakini pia kwa mwanamke anaweza kana anawia sehemu zake za siri, kama ni mwanaume akawa ananawia kwenye ume wake wakati anakwenda kumwingilia mwanamke, atakwenda kutulia na atakwenda kumjali na kumheshimu zaidi. Lakini pia unahitaji kuitumia hii dawa katika masuala ya tego la shamba, tego maeneo ya kwenye biashara zako, tego kwa niaba ya kutega ili wachawi wasikusumbue. Ni rahisi sana kupitia njugumawe. Nimeweka njugumawe 7 hapo, zina maana yake. Kwenye mapenzi utatumia njugumawe 1, lakini kwenye mashamba utatumia njugumawe 7, lakini kwenye mji unaweza ukatumia njugumawe 3, kwenye biashara unaweza ukatumia njugumawe 1, na dawa hiyo Ruvuna itakwenda kukusaidia. Mimi niko Dar es Salaam, uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba, unahitaji kupata dawa. Tuna tiba aina mbalimbali. Fika ofisini Dar es Salaam Gongo la Mboto, utakwenda kupata tiba na ushauri.